Inawezekana wewe na familia yako mmesherekea vizuri sherehe za Christmas Disemba 25 mwaka huu, lakini hali hiyo imekuwa ni ya tofauti kwa mwanadada mfanyabiashara kutokea jijini Dodoma anayefahamika kwa Jojo baada ya mtoto wake anayefahamika kwa jina la Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 kukutwa nyumbani kwake akiwa amefariki. Sasa taarifa ambayo imechapishwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zinaeleza kuwa mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma anayejulikana kwa jina la Jojo, Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa matembezini usiku wa kuamkia jana. Mbali na hilo, jeshi la polisi limesema mwili wa mtoto huyo ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa na majeraha shingoni. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma George Katabazi amesema jana Disemba 25, 2024 kuwa tukio lilitokea majira ya saa 1 kamili asubuhi katika mtaa wa Bwawani Ilazo Extension jijini Dodoma, nyumbani kwa ofisa uvuvi wa Mtera Hamisi Mohamed. Amesema Hamisi anatajwa kuwa ni mpenzi wa mfanyabiashara huyo na mama yake walitoka kwenda matembezini na kumwacha mtoto huyo chini ya usimamizi wa dereva bodaboda wa Ilazo Extension anayefahamika kwa jina la Kevin Gilbert. Bodaboda huyo anayetajwa kuwa walimfahamu kupitia huduma ya usafiri anayoitoa kwa familia. Aliachiwa mtoto ili amwangalie kipindi ambacho watakuwa kwenye matembezi wawili hao, Hamisi pamoja na mpenzi wake na mfanyabiashara huyo ambaye anafahamika kwa jina la Jojo ambaye kimsingi yeye ndiye ambaye amepoteza mtoto huyu. Sasa taarifa hii imekuwa imeshtukiza ama imeshtua watu wengi sana kwa sababu ya umri wa mtoto huyo, lakini pia unawaza ni kwa sababu gani hasa mtoto mdogo kama Grayson anaweza kuingia labda kwenye migogoro na nini na vitu kama hivyo. Imekuwa ni tofauti sana na imewaliza watu wengi mno. So kupitia taarifa hiyo kutokea polisi, lakini taarifa rasmi alipoulizwa kamanda wa polisi ameeleza kwamba bado jeshi la polisi linaendelea na utaratibu ama na wanamshikilia pia dereva bodaboda ambaye aliachiwa mtoto huyo kwa mahojiano zaidi. Hii ni M-Media, jina langu naitwa Bertram Chopa, endelea kubaki na sisi kwa taarifa zaidi.